Siku ya leo tulikuwa na kikao na Wizara ya Nishati, lakini kipekee kwa ajili ya mradi wa kufua umeme wa Nyerere, na malengo yetu yalikuwa ni mawili au matatu. La kwanza ilikuwa ni kupata maelezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri juu ya utekelezaji wa mradi huu toka umeanza na hatua iliyofikiwa mpaka sasa hivi. Lakini lengo la pili, tulitaka kwenda kuona kwa macho yetu kwenye mradi wenyewe kule Rufiji, lakini hilo halijafanyika kwa sababu ya hali ya hewa, mvua zilizonyesha ni kubwa na barabara sio nzuri sana, kwa hiyo tumeshindwa kwenda kule. Kwa tumeishia kufanya hicho cha kwanza, kupata maelezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Sasa tumejifunza kwamba mradi unaendelea vizuri na kwa kazi zilizokuwa zimepangwa mpaka wakati huu kiwango kilichofikiwa ni cha kuridhisha, na tunataraji kwamba kama hatua za utekelezaji zitaendelea namna hii, basi mradi utatekelezwa na kukamilika kwa muda ule uliopangwa, yani mwaka 2022. Nataka niwahakikishie tu Watanzania kwamba serikali kwa maelezo waliotupa wamejipanga vizuri sana, hasa kwenye swala la bajeti. Na sisi kama wabunge, kwa sababu ndio tunaopitisha bajeti, hatuwezi kuwa kikwazo kupitisha bajeti kwenye mradi huu, kwa sababu mradi huu ni wa manufaa makubwa sana kwa Watanzania. Utatoa megawatts 2115, na baada ya mradi huu kukamilika, tunataraji kwamba umeme utapatikana kwa urahisi, lakini pia kwa bei nafuu sana, kuweza kusaidia uzalishaji wa bidhaa mbalimbali kwenye viwanda vyetu na kazi zingine za kiuchumi zitaendelea kwa gharama ndogo sana. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwamba mradi huu ni sahihi kutekelezwa na awamu hii ya tano ya serikali, lakini pia mradi huu utakapokamilika, Watanzania wategemee kupata umeme wa uhakika majumbani kwao, wategemee kupata umeme wa uhakika kwenye shughuli zao za kimaendeleo. Kwa hiyo niwahakikishie sisi kama bunge tutaendelea kutenga pesa kwa ajili ya mradi huu ili uweze kukamilika inapofika mwaka 2022.
Asante.